Let's cross over to Nakuru County, another county that the demonstrations were witnessed yesterday. Any other time the demos have happened before, Nakuru County has never had or witnessed demonstrations when it comes to the Azimio protest. But yesterday, some residents decided to join the demonstrations. So let me bring in Ken Gichuhi. Ken, good morning. What is the situation like in Nakuru County today?
Good morning, Brenda. Actually, the situation here in Nakuru today is very calm. Everything has gone back to normal. But actually, yesterday was we experienced serious demonstrations here in Nakuru City where many residents turned up to the streets, some of them blocking the highways, some of them burning tires. And to get a picture of what this caused to the business community here, we have some of the business leaders here in this county who will be engaging to tell us just exactly how much impact this protest had. To start off, we have the Nakuru business chairperson, Mr. Stephen Muli. Maybe paint for us a picture of how much maybe the county lost or the business community lost yesterday.
Jana maandamano ya jana ilileta hasara kubwa sana, na vile ilikuwa inasemekana ya kwamba ni amani, tumegundua ya kwamba haikukuwa ya amani. Tumekuwa na watu ambao walikuwa wamejihami na visu na panga na walikuwa wanafahamia kila biashara. Biashara ziliweza kuporwa na biashara nyingi zikaweza kufungwa. Kwa hivyo ile hasara ambayo imeweza kuonekana hapa jana ilikuwa hasara kubwa sana, ambao tunaanza kukumbuka mwaka wa 2007 2008, na tungetaka mambo kama hayo yaweze kurudiwa, because sasa unaona wafanyabiashara hapa ni kama tulipoteza almost zaidi ya 50 billion, 50 million, na kwa hiyo masaa matatu haikukuwa mzuri, watu waliumia, wengine wakanyang'anywa na wamama wakanyang'anywa simu, na hatungetaka mambo kama hayo. Tumekuwa na amani hapa kwa mji wetu wa Nakuru tangu from 2007, na hatungetaka tena ile mambo ambayo tulishuhudia mwaka wa 2007 iweze kurudiwa tena. Kwa hivyo tunamwomba rais wetu aweze kuchukua hatua na wale ambao wamehusika waweze kuwajibika na sheria iweze kuchukua mkondo wake. Sisi gavana wetu Susan ameweza kufanya jambo la maana, ameweka kabila zote pamoja na tumekuwa na amani tangu tuchakuana, hatujakuwa na mambo kama hayo. Sasa jana biashara ziliweza kufungwa, wamama hawakuweza kwenda sokoni, watoto wetu waliweza kuhangaika, wale wanaenda shule, na ni sababu ya vijana ambao wametumwa. Tumeshuhudia vijana wakiingizwa hapa wakiwa wamebebwa na magari, na hao vijana ndio walikuwa wanaleta hiyo mambo yote. Kwa hivyo sisi tunalaani vikali kwa hiyo mambo ambayo ilifanyika jana, na tungetaka tena iweze kurudiwa. Na sisi kama wafanyabiashara sasa tutajihami, tutaweza kujiandaa. Ikirudiwa tena sisi tutaprotect biashara zetu kwa vyovyote vile, sababu hatutakubali mtu kutoka nje kukuja kuharibu biashara hapa, na hatutakubali tena tuweze kurudi ile miaka ambayo ilikuwa ya 2007 2008.
Yeah, just to engage another business person to tell us maybe how are you affected by the protests yesterday?
Hakika jana mimi ni mfanyabiashara Nakuru, nilikuwa na kinyozi pale karibu na soko, na masaa kama ya ile masaa ambapo maandamano ilipoanza katika maeneo ya Nakuru West, tuliona vijana wengine ambao hakika kama vile mwenyekiti anasema ni wageni, walikuja hapa mjini wakafanya Kenyatta Avenue, mabanki zikafungwa, tukafunga biashara zetu. Jambo ningependa kusema ni kwamba hili ni jambo ambalo hastahili kurudiwa tena, na kama vile mwenyekiti amesema, gavana wetu ameweka mazingira mazuri ya kufanya biashara. Tumeona kwamba we have put so much for the last 10 years in investment katika mambo ya devolution, na itakuwa ni vibaya sana kiongozi ambaye anaonekana as if you are a sadist kuweza kutuma vijana wakuja wavuruge amani katika mji wa Nakuru. For the first time tumeona Nakuru kwamba kumekuwa na maandamano. Tunasema kwamba Raila Odinga, ukipanga maandamano mengine next week, sisi kama business community tutajihami na tutahakikisha kwamba mkikuja mshale wa mchana unarudishwa vile vile, na tutarudisha mshale kama vile ambavyo unavyotaka, na tutahakikisha kwamba vile unavyotaka katika mji wa Nakuru hautawezekana. Na wale vijana wanaleta kutoka eneo la Western na wale vijana wa Mungiki wameletwa kutoka Nyahururu na Laikipia, tunawaonya mkae makwenyu, msikuje Nakuru kwa sababu Nakuru is an island of peace.
Yeah, maybe to get the last person to tell us about the challenges they faced yesterday. Tueleze jina lako na pengine uliathirika kivipi?
Jina langu ni George Kihara Michoke. Mi ni mfanyibiashara Nakuru Town ya hotel industry, na jana tuliona mambo ambaye hatujawahi kuona miaka mingi imepita. Tuliona hata watoto wetu jana hawakwenda shule.
Wamama hata wale mnasema ati mnawapigania, hakuna kupigania, mnapigania hawa wamama, ni kuwatesa, mnawatesa zaidi, sababu wengi wa hawa wamama hawakwenda kazi. Sisi hata tulitoa pesa zetu kujua vile tutasaidia hawa wamama na watoto warudi kwao nyumbani, na hiyo tukaona ni vitu ambaye hatujawahi kuona Kenya tangu mimi nijue Kenya, sijawahi kuona kitu kama hiyo. Ningewauliza, mumeitwa na president, mukae chini, mutatue shida, museme shida iko wapi. If you know how to solve that problem, come join the government, msaidie serikali to solve the problem. But you cannot solve a problem na kuambia watu watoke kwa maandamano, waharibu vitu za watu, waue watu, wakatakata watu na mapanga. That is not the way to solve a problem. To solve a problem is to have a dialogue. Kwa hivyo kwangu mimi nimeona vile ilienda jana is not the best. Nyinyi watu opposition, kazi yenu ni kupasua serikali kama mnafanya makosa, lakini si kuincite watu watoke kwa barabara. That is very wrong. Kwa hivyo sisi watu wa Nakuru tuna support president wetu Mr. Ruto na wa governor Susan Kihika. And Nakuru tunataka amani. Next time ukileta hiyo fujo, we shall come out kama watu ya biashara and we shall defend our property and the government as well.
Maybe they'll allow me to just engage the last person on this issue. Tell us your name and maybe how were you affected yesterday?
Mimi naitwa Njoroge Njuhi, na jambo la kusikitisha ni kwamba sisi tumeona mambo ambayo ni mambo mabaya sana jana, kwa sababu tuliona uporaji wa mali wa hali ya juu, tuliona watu wakidungwa visu, tuliona wamama wakirepiwa, tuliona mambo ambayo hatujawahi ona katika mji wetu wa Nakuru. Na hii mambo ilipangwa kwa sababu kuna vijana ambao waliletwa kutoka Busia, kutoka Kisumu, kutoka Bungoma, waliletwa hapa na Manisan na wakamwagwa katika mji wetu wa Nakuru. Hawa vijana walikuwa wamejihami na mavisu na mapanga na marungu, na tunasema ya kwamba hawa vijana ambao waliokuwa wameletwa katika mji wetu wa Nakuru, tunasema walikuja kuvuruga amani yetu ya Nakuru hapa mjini. Hatujawahi kuwa na kuvurugwa kwa amani, lakini this time tunaomba hivi, yule ambaye amepanga haya mambo yote tunawajua, na kitu ambao na sisi tumesema ni kwamba sisi wale wakikuja hiyo siku ambao wamepanga, sisi tutapangana tauni mzima na wanajua hivyo. Tauni yetu ya Nakuru hatunanga mchezo. Sisi tutapanga business community wote kutoka mahali ambapo tuko, na tuna make sure tutapambana nao na wote tuta make sure kama itakuwa masaka itakuwa masaka. So serikali ingilie kati ili hayo mambo katika mji wetu wa Nakuru isiweze kutokea.
Yeah, that is the situation here in Nakuru. The business community very angry about that. We have already engaged the county police commander, who has informed us that 36 people were arrested yesterday in relation to the protests, and they are expected to be arraigned at the Nakuru Law Courts any time from now. Also, to recap, the situation in Kericho County was also bad. There we had one person who was killed after he was shot with an arrow when the protesters were engaging each other. Different groups started fighting each other at Sondu Market. One person was killed and 5 others were injured. Today we have been informed that leaders from Kericho County are meeting to ensure that they bring peace among the communities that clashed there yesterday. We shall continue to bring you more information on this issue, on the aftermath of the protests that happened yesterday. Back to you, Brenda.
Thank you so much, Ken Gichuhi, for painting for us a picture of what transpired there. This